Taarifa hiyo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekutana na Wakala wa Meli Tanzania, lengo likiwa ni kutoa elimu ya utekelezwaji wa sheria mpya ya kodi ya ongezeko la thamani VAT iliyoanza kutumika mapema mwezi Julai mwaka huu, ambayo wadau wengi wamekuwa hawaielewi. Mwandishi wetu Beatrice Eric ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Kamishna msaidizi TRA Alfred Mlegi amefafanua kuwa utofauti uliopo kati ya sheria hii mpya na ya zamani, kwa sheria mpya imelenga kupunguza baadhi ya misamaha ya kodi inayotolewa kwenye sheria ya zamani ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ikilipunguzia pato taifa.
As we stand now, hii corridor tayari ni ghali, ni expensive kufanya biashara kupita corridor hii. Sasa kama tutaongeza tena VAT kwenye shughuli ambazo tunazifanya sisi, tuna uhakika kabisa, kwa mfano mizigo ya transit itapungua au kupotea kabisa. Mpaka sasa hivi ukianza kuchaji 18% kwenye shughuli zote za bandari, kwenye shughuli zote za uwakala wa meli, itakuwa ni mzigo mkubwa sana, watakimbia.
Akizungumzia sheria hiyo, mwenyekiti TASAA Peter Kirigini amesema kwa mtazamo wao upunguzwaji wa misamaha uangalie zaidi pia manufaa ya serikali, kwani endapo kodi itaongezwa zaidi ya hapo kuna hatari ya kupoteza wateja wa nchi za jirani wanaotumia bandari ya Dar es Salaam.
Na kusudi kubwa ni kupanua wigo wa kodi ili tuweze kupata kodi na mapato ya kutosha kwa ajili ya kuendesha shughuli za maendeleo ya nchi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.